Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
It is another beautiful day, brothers and sisters, ladies and gentlemen, kunatizama Bongo Konki TV ikiwa ni Jumatano tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2018. Yes, kama unaichukulia kwa mara ya kwanza kabisa Bongo Konki TV na bado haujaungana na sisi kwa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndio hapa, fanya kama kubonyeza neno then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ukishabonyeza utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Na lengo la Bongo Konki TV ni kukupa update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes, kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa leo kwenye mitandao ya kijamii, yes, ni kuhusiana tu na haya matamasha ambayo yanaenda kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11 ya mwaka 2018 kwa Dar es Salaam. By the way, tunafahamu ile grand finale ya Tigo Fiesta 2018 ndio inaenda kumalizika pale Club Leaders. Unajua zile, yes, kumekuwa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa, lakini tarehe 24 hiyo ya mwezi wa 11, yes, the King, namzungumzia Alikiba all the way kutokea hapa pa Bongo Disney Dar es Salaam. By the way, atakuwa anakiwasha maeneo ya Kahama kule, unajua zile, so watu wa Kahama wanao wako ready kwa ajili ya kupokea show ya kibabe all the way kutoka kwa Alikiba, unajua zile, yes, na vitu kazi. Lakini pia tarehe 24 hiyo hiyo ya mwezi wa 11 all the way kutokea Mtwara na Ngwanda sijaona ile show ambayo inaenda kuzinduliwa kwa mara ya kwanza kabisa, wakiwa wanasema ni mapinduzi ya burudani all the way kutokea Wasafi, unajua zile, yes, ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi Festival 2018, yes, ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 24 mwezi wa 11 ya mwaka 2018. By the way, tarehe 24 mwezi wa 11 ya mwaka 2018 tutaona mengi sana, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. So mitandaoni kumekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana na waja, tumekuwa tukiona media kati ya Clouds Media pamoja na Wasafi Media wakiwa wanatupiana maneno. Lengo tu ni kukuza brand za matamasha yao, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Lakini pia kwa upande wa Nay wa Mitego, nafahamu ni mwana hip hop, unajua zile, yes, yeye akaja kiutofauti sana. Akaja kiutofauti kivipi? Yes, by the way, kupitia page yake ya Instagram kuna ujumbe fulani ambao aliuandika, ni ujumbe ambao umewaface ama umefocus direct kabisa katika uongozi wa WCB. Aliandika kwamba nasubiria kuona listi ikiongezeka, kwa sababu hii listi ambayo naiona right now hapa ni kwamba ni wasanii ambao hata zile show za bure huwa hawapati, unajua zile, yes, nahitaji kuona wasanii heavy, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. Nay wa Mitego aliamua kudondosha ujumbe wake kupitia page yake ya Instagram.
Pia Nay wa Mitego akaendelea akasema, yes, tarehe 24 ya mwezi wa 11, yes, wanangu wa Dar es Salaam tujae pale Club Leaders, unajua zile, yes. Lakini pia tarehe 24 ya mwezi wa 11 huo huo, by the way, all the way kutokea Mtwara mjae katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Lakini pia tarehe 24 ya mwezi wa 11 huo huo 2018, wanangu wa Kahama, tujae katika uwanja wa Taifa kwa ajili ya kwenda kushuhudia show ya kibabe kabisa kutoka kwa Alikiba.
Yes, lakini pia Nay wa Mitego akamalizia kwa kusema kwamba mkifika huko wapeni salamu zangu, waambieni hakuna maisha magumu.
By the way, Nay wa Mitego akawa amemaliza kihivyo, unajua zile, yes, maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa sana kuhusiana na hiyo list ambayo imetajwa na Wasafi Festival, unajua zile.
Na Vikenzo Chimbiz, Nikki Mbishi, Country Boy au ni baadhi tu ya list ambayo imetajwa ataenda kuperform kule Mtwara Wasafi Festival 2018.
Tuendelea kuwa karibu sana na TV yako. Mimi nitakuendelea kukuupdate kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Yes, when now let me sign out next time. Bye bye.